Yanga wakomana Kisinda. Uongozi wa Yanga umepanga kuiandikia barua kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iliyo chini ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF kugomea uamuzi wa kuzuia usajili wa winga mkongomani Tuisila Kisinda. Hiyo ikiwa ni saa chache tangu TFF itangaze kuzuia usajili wa Kisinda baada ya Yanga kufikia idadi ya wachezaji 12 wa kimataifa ambayo imewasajili msimu huu, huku muda ukiwa umemalizika. Taarifa zilizokuwepo, Yanga ilipeleka jina la Kisinda saa chache kabla ya dirisha la usajili halijafungwa Agosti 31 mwaka huu na kumtoa Mzambia Lazarus Kambole. Taarifa ambazo amezipata Sport Extra, uongozi wa Yanga Jumatatu ulipanga kuwasilisha barua katika kamati hiyo kwa ajili ya kulalamikia suala hilo. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa uongozi wa timu hiyo unahisi ipo hujuma juu ya sakata hilo kutokana na kuwasilisha jina la winga huyo kwa wakati kabla ya usajili haujafungwa. Aliongeza kuwa katika barua waliopanga kuandika wameomba uamuzi huo uliotolewa na TFF upitiwe tena. Na nukuu alichokizungumza: tulipeleka kwa wakati jina la Kisinda kwa maana kabla ya usajili haujafungwa na kuomba jina la Kambole liondolewe na kuliingiza la Kisinda. Hilo lilifanyika kabla ya muda wa usajili haujafika. Sasa tunashangaa kusikia taarifa za Kisinda jina lake kuondolewa katika usajili wa msimu huu. Hivyo tumepanga kuiandikia barua kamati ya hadhi ya sheria za wachezaji kupitia upya uamuzi huo wa kuliondoa jina la Kisinda tukiwa tumefuata taratibu zote za usajili, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said kuzungumzia hilo, simu yake ya mkononi iliita bila mafanikio ya kupokelewa. Pia Sport Extra lilimtafuta mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Saadi Kawemba, naye simu yake ya mkononi iliita bila mafanikio ya kupokelewa. Meneja wa Yanga Walter Harrison alipatikana, aliliambia Sport Extra kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: naomba nisubirie kidogo, kuna kazi na ikamilisha, nitakupigia. Baada ya hapo hakupatikana tena. Mapema jana TFF walitoa taarifa kwa kusema kuwa, na nukuu hapa kilichozungumzwa: usajili wa wachezaji wa kigeni hasa kwa klabu ambazo timu zao zina mashindano ya kimataifa ulishapitishwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji katika mazingira maalum ilishughulikia haraka usajili wa wachezaji hao wa kigeni ili wawahi usajili wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika CAF. Wachezaji wote wa klabu hizo za Azam, Geita Gold, Simba na Yanga walishapewa leseni zao kwa ajili ya msimu wa 2022-23 ambazo pia ndizo zimetumika kuwaombea usajili kwa ajili ya mashindano ya CAF. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 ibara ya kwanza ya Ligi Kuu toleo la 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi ya idadi hiyo ni kwenda kinyume na kanuni. Yanga wachezaji wake kimataifa msimu huu wapo 13 ambao ni Djigui Diarra, Juma Shaban, Joyce Lomalisa, Yannick Bangala, Khalid Aucho, Bernard Morrison, Stephane Aziz Ki, Gael Bigirimana, Jesus Moloko, Fiston Mayele, Heritier Makambo, Kambole na Kisinda aliyekuwa mchezaji wa mwisho kusajiliwa. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update zaidi za kimichezo. Zoran akuna kichwa. Kikosi cha Simba kimerejea leo mazoezini kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya KMC, huku kocha mkuu wake Zoran Maki akikuna kichwa kutokana na kikosi hicho kuwa na ratiba ngumu ndani ya Septemba na kitakuwa na mechi 5 na kutakiwa kucheza kila baada ya siku 3. Simba ina mechi 3 za Ligi Kuu, 2 za ugenini jijini Mbeya na nyingine 2 za kimataifa za Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets ya Malawi itakayoanza nayo ugenini. Zoran amesema ugumu wa ratiba yao ilivyo, hawana sababu ya kuangalia nyuma zaidi ya kuhakikisha wanacheza vizuri mechi za ligi na kupata matokeo ya ushindi ili kuendelea kubaki kileleni mwa msimamo, lakini bado anahofia itawachosha wachezaji wake. Alisema baadhi ya timu watakazocheza nazo mwezi huu ni wasumbufu kwa Simba kulingana na matokeo ya mechi za nyuma zikiwemo za msimu uliopita ugenini, kiasi cha timu hiyo kushindwa kupata ushindi. Na nukuu alichokizungumza. Kwenye kipindi hiki kuangalia na ratiba ilivyo, wachezaji wangu watakuwa wakifanya yale mazoezi ya kuweka mwili sawa na masahihisho kulingana na kile kilichotokea katika mchezo uliopita, alisema Zoran na kuongeza kwamba anaendelea kunukuu, ili kushinda taji la ligi kuu kama malengo yetu yalivyo, tunahitaji kufanya vizuri na kushinda michezo ya ugenini ikiwemo na zile timu tulizoshindwa kuchukua pointi kwao msimu uliopita. Kulingana na ratiba ilivyo, kucheza mechi kila baada ya siku tatu, kutakuwa na mabadiliko ya wachezaji katika kikosi, ingawa kuna wengine watacheza mara kwa mara kulingana na mechi ambavyo zitakuwa. Zoran alisisitiza katika mashindano ya CAF tunahitaji kufanya vizuri na kushinda mchezo ugenini ili kupunguza presha kwenye mechi ya nyumbani na kupata matokeo bora ili kusonga hatua inayofuata, alisema Zoran Maki. Katika hatua nyingine, Zoran alisema ligi ya mabingwa Afrika, ili uwe na uhakika wa kufanya vizuri hatua yoyote ile, lazima timu iwe na uwezo wa kupata matokeo bora ugenini. Na nukuu alichokizungumza, hilo ndilo tumelipanga kwa upande wetu. Mbali na ugumu wa ratiba uliokuwepo, tunahitaji kuwa na sifa ya kufanya vizuri ugenini kama inavyokuwaga nyumbani, alisema Zoran Maki. Simba mara itakapomalizana na KMC Jumatano, ndani ya siku tatu itasafiri kwenda Malawi kucheza na Nyasa katika ligi ya mabingwa Afrika Septemba 10 mwaka huu, kisha siku 4 baadaye itatakiwa Mbeya kucheza na Tanzania Prisons Septemba 14 mwaka huu. Baada ya hapo itarudi Dar es Salaam kurudiana na Nyasa Big Bullets Septemba 17 mwaka huu, kisha kusafiri tena kurudi Mbeya kuivaa Mbeya City, mchezo utakaochezwa Septemba 28 mwaka huu. Wakati huo huo, Zoran Maki amesema ataanza na vigingi vitatu. Kocha mkuu wa Simba Zoran Maki ameweka wazi kuwa ataanza kufanyia kazi vigingi vitatu ambavyo vinasababisha timu hiyo kushindwa kupata matokeo chanya, ambavyo ni ushambuliaji, ulinzi na kujiamini. Kwenye mechi 7 alizoongoza Maki, 4 kashinda, huku kichapo kwenye mechi 3 ndani ya dakika 630 kashuhudia wakifunga mabao 12 na imekwama kufunga kwenye mechi 2 za kirafiki mfululizo. Safu ya ulinzi imetanguliwa mabao 4. Mechi za Simba matokeo yake ilikuwa namna hii. Simba ilishinda mabao 2-0 dhidi ya St George, mchezo wa kirafiki uliopigwa Agosti 8 mwaka huu, huku Yanga ilishinda mabao 2-1 dhidi ya Simba. Mchezo huu wa ngao ya jamii ulichezwa Agosti 13 mwaka huu. Simba ilishinda mabao 3-0 dhidi ya Geita Gold, mchezo wa ligi uliochezwa Agosti 17 mwaka huu, na Simba ikashinda mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa ligi uliochezwa Agosti 20 mwaka huu. Zote ilikuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi tatu za kimataifa Maki aliongoza ilikuwa ni Simba kushinda mabao 4-2 dhidi ya Asante Kotoko Agosti 28 mwaka huu, na Al Hilal kushinda bao 1-0 dhidi ya Simba Agosti 31 mwaka huu kwenye uwanja wa Al Hilal Septemba 3 mwaka huu. Simba ikafungwa bao 1-0 dhidi ya ASR Tasola 7 mchezo wa kirafiki. Maki aliliambia Champion kuwa kuna upungufu ataufanyia kazi ili timu ipate matokeo kwa mechi zote za ushindani. Na nukuu alichokizungumza. Kwa upande wa kutafuta matokeo ni muhimu kufunga mabao mengi, lakini haijawa hivyo. Hapo tunazungumza na washambuliaji, pia ni muhimu kuimarisha ulinzi ili tusifungwe kwenye mechi zetu, pamoja na hali ya kujiamini kwa wachezaji wetu. Tunaamini kutakuwa na kitu cha tofauti kwa mechi zijazo, alisema Zoran Maki. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata update zaidi za kimichezo mara tu zinapotoka.